Kujiuzulu kwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba, likiwataka wanachama kuwa watulivu kwa kuwa uamuzi huo umekidhi matakwa ya katiba ya chama. Uamuzi wa Profesa Ibrahim Lipumba wa kujiuzulu hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi umezua maswali mengi miongoni mwa wanachama, ingawa uongozi kupitia baraza hili la wazee unaeleza kuwa hiyo ni hatua inayokubalika kikatiba. Hali inaonekana si shwari kutokana na baadhi ya maoni ya wananchi kuonyesha wazi ghadhabu dhidi ya uamuzi wa kiongozi wao wa juu, wakati huo ambapo vyama vinavyounda vinajiandaa na uchaguzi mkuu. Maoni ya wengi yanaonyesha kukubaliana, lakini wakilaani uamuzi huo uliotangazwa na Profesa Lipumba mbele ya waandishi wa habari mapema asubuhi, ambapo baada ya mkutano huo Star TV imezungumza na baadhi ya wanachama.
Mheshimiwa Profesa Lipumba ametumia haki ya kikatiba, ametumia haki yake ya msingi ya kujiuzulu, lakini profesa amejiuzulu wakati mgumu sana, wakati ambao yeye ndo alikuwa mwenye mchakato mzima wa kuongoza UKAWA. Lakini mheshimiwa leo imefikia kipindi amejiuzulu, tunasema hii ni haki yake ya sheria ya kikatiba.
Amezoea kunyenyekewa, amezoea kuabudiwa, hajapata shida, hajagombea kwa shida. Lipumba kama sisi tunagombea huko, tunakatwa nafasi zetu, tunakosa nafasi, umeona, lakini bado tunastahimili kwenye chama. Sasa Lipumba yeye alipoona kwamba Juma Duni anakwenda kuwa makamu wa rais, yeye bado nafasi yake hajaijua, anakwenda kugombea ubunge ili angalau anatamani uwaziri mkuu, umeona, kaona mimi nije kuwa bosi, Juma Duni aje kuwa bosi, yeye awe waziri? Hapana. Akaona bora ndio huko kwa tamaa zake, mwache aende.
Mapema akizungumza na waandishi wa habari, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba aliweka bayana sababu zilizomfanya yeye kujiuzulu kutoka katika kiti cha wenyekiti na vile vile kujivua katika Umoja wa Katiba ya Wananchi, yaani UKAWA.
Nimeshiriki katika vikao vingi vya UKAWA vilivyotufikisha hapa tulipo. Hata hivyo, dhamira na nafsi yangu inanisuta kuwa katika maamuzi yetu ya UKAWA tumeshindwa kuenzi na kuzingatia tunu za taifa za utu, uzalendo, uadilifu, umoja na uwajibikaji. Rasimu ya katiba na maudhui yake tumeyaweka kando. Walioipinga rasimu ya katiba ya wananchi ndani ya bunge maalum la katiba ndiyo tunaamini wataturahisishia kushinda uchaguzi. Tumeshindwa kuongozwa na maadili. Tarehe 1 Agosti niliarifu kamati ya utendaji ya taifa inayoongozwa na katibu mkuu wa chama chetu kuwa nitawajibika na kujiuzulu uwenyekiti wa taifa baada ya wenzangu kukamilisha taratibu za ushirikiano ndani ya UKAWA. Makamu mwenyekiti wa chama chetu Juma Duni Haji, ambaye baraza kuu lilimpitisha kuwa mgombea wa uwakilishi jimbo la Bububu ambalo sasa limechanganywa na jimbo la Mtoni, amehama chama na kujiunga na Chadema na kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Chadema katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2015. Leo hii ninakabidhi ofisi ya katibu mkuu barua yangu ya kung'atuka nafasi ya mwenyekiti wa taifa, lakini naendelea kuwa mwanachama wa CUF na kadi yangu imelipiwa hadi mwaka 2020. Katika kipindi cha kabla ya uchaguzi mkuu nitajishughulisha na kuandaa ushauri wa mambo yanayopaswa kufanywa na serikali ijayo, ikiwa ni pamoja na kujenga uchumi imara unaoongeza ajira kwa vijana wetu, kuhakikisha kina mama wajawazito na watoto wanapata lishe bora ili watoto wajenge ubongo na maungo.